Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike.
Zangu nimetoka safari, lakini kaona nije moja kwa moja nione hali halisi na niwaone na tupeane pole. Sasa baada ya kuona hali halisi na kwamba nikitoka hapa nitakwenda hospitali kuwaona waliopo, nataka kwa mara nyingine nishukuru sana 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 juhudi zilizofanyika na kushukuru Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa, timu zote za serikali, mawaziri na timu zenu zote za serikali, lakini nishukuru timu za sekta binafsi, wafanya biashara wenyewe na wenyewe wametoa nguvu kubwa, sekta binafsi imetoa nguvu kubwa. Nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha zoezi hili limefanyika kwa usalama sana, na nishukuru hospitali zote zilizotoa huduma bure kwa majeruhi wetu, na washukuru na wao ndugu zangu, ndio Utanzania tunaozungumza. Tunashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, tukio hili ukiangalia kwa macho tuna hata kama sio mtaalamu, linaashiria kuwepo kwa mapungufu ya kiutendaji na uwajibikaji. Hivyo basi, wito wangu kila mmoja wetu atimize wajibu wake kikamilifu. Ukiangalia jengo lile lilivyojengwa, bila shaka lilipata vibali kutoka taasisi za serikali, halmashauri, eneo hili na wote wanaopaswa kutoa vibali. Lakini kibali jambo moja, usimamizi jambo jingine. Jengo lile halikutazamwa ubora wake wakati wa ujenzi. Kwa hiyo niwaombe watu wote tunaohusika kwenye mambo haya, serikali kuu, halmashauri, viongozi wa serikali za mitaa, asasi za kiraia na wananchi wote kwa ujumla, tuseme kwa pamoja kwamba matukio ya aina hii yasijirudie, kwa sababu tukio hili ni huzuni kubwa sana kwa taifa letu. Lakini pia toka tukio hili limetokea, sidhani kama Kariakoo imeendelea na mwenendo wake wa kawaida wa kufanya biashara, haijaendelea. Sasa nitoe rai au nitoe maelekezo kwamba kwa yale maeneo ambayo hatari iko mbali, wananchi waendelee kufanya biashara zao, lakini kwa eneo hili ambalo kuna hatari na majengo ya jirani na uchochoro wote huu, ningeomba sana ufungwe, ila wataalamu wawepo, kazi ya kufukua jengo iendelee na watu wasiwe karibu, kwa sababu hatuwezi kujua tunapokwenda kufumua lile jengo na lilivyokaa, kuna uwezekano wa jengo kuporomoka tena. Kwa hiyo niombe sana watu wawekwe mbali, lakini kwa maeneo mengine biashara ziendelee ili watu wafanye shughuli zao za kiuchumi. Sijawasikia ndugu zangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, nawatakia kila la heri, na kama nilivyosema, tuwe pole wote, ni msiba wa taifa. Asanteni sana, asante sana.
Naam, kama unavyotazama Daktari Samia Suluhu Hassan ameshazungumza mara baada ya kufika maeneo haya Kariakoo, Dar es Salaam, na kujionea namna ambavyo changamoto ilijitokeza kwa jengo kuporomoka. Kwa hiyo sisi tunakuletea tu matangazo ya moja kwa moja namna ambavyo taarifa zinakuwa, na pana shaka mwenyewe umeshuhudia akizungumza kwa masikitiko na huzuni kubwa, lakini pia akitoa tahadhari kwa wananchi kuwa makini zaidi, lakini pia hata katika masuala ya ukarabati wa majengo kadhaa wa kadhaa ili kutoleta maafa ambayo yamejitokeza kama hivi ambavyo taifa limepoteza nguvu kazi ya watu, nguvu kazi ya taifa, ambapo pengine kuendelea kuishi kwao mambo angekuwa mazuri sana. Asante, endelea kubaki nasi, usisahau kabisa kusubscribe channel zetu.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.